Afueni kwa wakimbizi wa ndani kwa ndani na waliopoteza makazi baada ya ghasia za uchaguzi mkuu uliopita.
Tumefurahia serikali ya Jubilee kwa kusema na kutenda, na tunaelewa kabisa imetenda, sababu tumeshapokea bank ambayo mnaona hapa ambayo itatupea hizo pesa.
Hii ni baada ya serikali kutimiza ahadi yao ya kuwapa makao waathiriwa hao kwa kutenga shilingi bilioni 3.3 ambao ni yamkini 8,000.
With this new approach, the IDPs will receive a cash payment of Kenya shillings 400,000 per household, paid into their accounts to support their resettlement. A sum of Kenya shillings 10,000 from the total sum will be given to each household to facilitate their logistical arrangements of vacating the camp.
Kulingana na waziri wa ugatuzi Anne Waiguru, kambi ya Eldoret, Mai Mahiu na Kaptembwo zitafungwa tarehe 7 mwezi huu. Mpango huu ukinuia kuwapa uhuru wa kuchagua mahali wanakotaka kuhamia.
Previously, the government would buy land to allocate to individual households for resettlement. Our focus this time is on self-resettlement and reconciliation.
Kufikia mwaka wa 2009, serikali ilikuwa imewapa wakimbizi 8,014 makao, huku zoezi hilo likiendelea kuwapatia wakimbizi 8,298 waliosalia makao punde tu mwezi huu utakapokamilika.
Serikali wamekubaliana sasa na sisi wamekubali watatupea shilingi 400,000 kwa kila nyumba household. Na sisi ile kitu ningesema, ningependa kushukuru serikali sana.
Swala la wakimbizi limekuwa likitatiza serikali tangu ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Pheona Kengah, Citizen Nipashe.